As you see me here, I'm in a short pants. I've come here. I'm just waiting for Aziz Ki Day. As you see me, I have a beer girl. I have a beer foot. So come and watch me Aziz Ki Day. I know I will be very amazing. I will be very marvelous that day. It's not today, that day. Just on Saturday, the day, the match of Aziz Ki. I'm so proud to be among Young African supporters, and I'm wearing my shorts as you see me. I just have a foot of beer as you see it. Eh? Yeah, just watch it. Ayoma people, just watch my mguu. Mtajua mjui mwana siwezi kukosa mguu bwana. Yaliyomo yamo. Yes, my dear.
Lina, vipi?
Poa.
Nikukabidhi vitu vyako bana, uliniambia nikushikie.
Ah, nishikie.
Kumbe na ufunguo unao.
Na ufunguo ninao kabisa. Watu watasema hizi funguo za namna gani? Mbona kama za guest, kuna mtu ashanioji za guest fulani. Hapana, hizi ni my home place. I have a ghetto. I'm not owned by anyone. I just live at my home. One day I will welcome you to my home so that you can see. Watu wanaweza kawa wananiona uwanjani, nasema hivi huyu dada anatokega chimbo gani? Nitakukaribisha kwangu, nitakupikia msosi ili uone kwamba nina ghetto, ghetto zuri, ghetto safi.
Ali akasema kama una geto onyesha funguo na uje nayo Chamazi.
Hii hapa funguo. Haina
Ni kuelekea Aziz Ki Day.
ningekuwa na mme lazima funguo zinakuwa ni mbili, unamtengea mme wako mmoja unampa. Sasa zipo zote double double, ninazo mimi, it means similikiwi na mtu yoyote.
Lina, pensi umeanza kuvaa mapema sana, unakunja kama ambavyo unaonekana.
Nakunja lakini mimi siwezi kukunja ikafika sasa. Ni Azizi nishamsupport hapa bwana. Usije ukaniambia kunja mpaka umu. Kuna watu ni wabishi kunja mpaka umu.
Wese vipi, utapaka wese?
Wese.
Mafuta kama Stefani.
Ntapaka. Ntapaka. Bahati nzuri mimi mguu wangu hata nisipopaka stili unashawishi, hata nisipopaka weso ile unafanya ni kama motivation fulani. Motivation speaker sijui una motivate. Ukipaka weso una motivate ile mguu wake. Lakini mimi hata sijapaka lakini unawaka mguu. Mguu wa kihaya.
Lina, unaonekana kujiachia fulani hivi, yani kama uwazi chochote.
Tumebarikiwa.
Kwa nini wanayanga mnajiamini na kujiachia sana?
First of all, we have home advantages. It's already now we have two goals. Zile ni akiba, wanasema akiba haiozi. Tungekuwa tumedraw kule kama wenzetu, tungekuwa tutembei tukiwa vifua mbele, tusingekunja hizi bukta ndugu yangu. Unakunja lakini unaona mguu lazima utaachia. Pensi itakuachia kwa sababu kuna kilo zitakuwa zinapungua kidogo. Lakini we are happy because tuna akiba, tuna akiba ya magoli mawili ambapo hata tukija hapa Tanzania, when we come here in Tanzania, Chamazi on Saturday and just play the defending game only, just for getting results, we can just get results. Ndo kitu ambacho I'm proud of it.
Hii mmeipokeaje hii style ya kinjunga ya Aziz Ki Day? Mnatembea na pensi, funguo nyingi.
Ah, sema nini? Kuna vitu vingine bwana. Hapa ndo tunaenda kuona miguu ya milonjo, kuna milonjo, kuna na miguu. Kwa hiyo sasa hii ni moja ya fashion, I can say it's a designing, ni designable thing kwa sababu watu wanawaga wanatamba. Mimi mzuri bwana, tuonyeshe mguu.
Tuone mguu.
Tuone mguu, tuone mguu. Unakuta mtu anavaa kipensi lakini hana mguu wa kuvalia nanili vipensi. Unavaa vya nini sasa? So this will show us wanawake waliokamilika na wanaume. Kuna wanaume wengine hata akivaa pensi unamuona kwa kweli huyu naweza nikampima kwenye mzani una negotiate, yani unapanda na kushuka. At least nasema vaa, sio milonjo ya Diamond. Ah, samani lakini bosi anisamehe.
Vipi Lina, ukitazama mchezo unakwenda kuwa mchezo mgumu, lakini Young Africans wakitamani kutinga hatua ya makundi.
Just say the match will be very interesting, and what I can say about that match, Al Merrikh, when you are calling to the kocha wao amesema kwamba mimi naiheshimu Yanga. Yanga imefika mpaka fainali za CAF, kwa hiyo naiheshimu, lakini kama wao walipata matokeo ugenini na sisi kwa nini tusipate matokeo ugenini? Kwa hiyo nasubiri hicho kitu, hiyo falsafa yake, nione kama hiyo siku itabadilika. Na kingine still we can just talk about things of Yanga, about our match, but the thing we are proud of again ni mashindano ya AFCON mwaka 2027 kufanyika Tanzania. Ndo that day, if you remember, when we are entering in the final Champion League, everyone was just interested. As you see, the Mkapa was full house, was interested to watch the match when we were at the finalist, because maybe the dreams were higher. As you see now, 2017, 2027, the CAF African will be done here in Tanzania. Na kingine ambacho mimi nimekuwa so surprised, yule rais wa shirikisho la mpira Patrice amesema kabisa kuna vitu vingi vimetushawishi sisi kama Watanzania kuileta AFCON Tanzania ni kwa sababu gani? Cha kwanza amesema ni jinsi vilabu vyetu vya East Africa vimekuwa na motivation ya kufanya mpira, na still hata sisi mashabiki kuna kitu tumechangia kidogo katika hiyo motivation. Na kingine amesema ni Yanga Africa kwa kufika finali.
Yanga imetajwa.
Imetajwa humo kwenye press yake. Kweli ni Yanga Africa imemotivate kwa kutajwa kufika finali za CAF.
Jina.
Kwa hiyo ni vitu fulani unaona kwamba Yanga na AFCON tumefika 2024, tumeweza kufuzu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kupitia ukuta wa Yanga. Ukuta wa Yanga, nikisema ukuta wa Yanga unaelewa, umesababisha tukaenda AFCON 2024. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yanga we should proud. These are good impacts of Yanga. These are good impacts while you are a supporter of Yanga, you should walk any direction, any place while you are comfortable, kwa sababu imeleta positive impact ambazo zinafanya sasa ligi ya Tanzania inakuwa. When you talk about ligi ya Tanzania, sio ligi ya Tanzania tu. When you talk about East Africa football imekuwa kwa sababu ya Yanga. We are doing a great job and supporters we have our tuna sehemu zetu. Hata Mungu akitenga sehemu, kuna sehemu ya mashabiki tuna contribute kwenye soka.
Unaamini pira linakwenda kupigwa la maana pale Chamazi kwenye mchezo dhidi ya Al Merrikh?
Mimi I know the thing which will make me say that the football for Saturday will be very interesting is that we are going to see Skudu Makudubela, he may perform. And still Kocha Gamondi has just give him some tactics. Amemwambia usionyeshe watu hadharani kwamba you can play with football, unaweza kucheza, unaweza kudribble mpira. Njoo ukifika uwanjani, mimi nataka what I want you to offer me, nataka unioffer. Fika eneo la boxi, tengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo ndo kitu surprise tunaenda kuiona Jumamosi kwamba Skudu Makudubela licha ya kuchezea mpira, Gamondi amemwambia tengeneza nafasi nyingi sana, tengeneza nafasi nyingi sana. So I hope so the match gonna be good, na kitakachofanya mchezo uwe vizuri usio kama ule wa Namungo.
Lakini unaamini mnafuzu kundi?
Tunafuzu. Lakini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu hao Al Merrikh wamekuja, watakuja na njia ya kufunguka, wanataka wapate magoli, na sisi huo mpira ndo tunautaka. Ukifunguka funguka tufunguke, sio wakina Namungo wamekuja wanalinda goli tu, hawachezi. Huo sio mpira. Unafunguka na nyie mnafunguka, that's why you get goals. Watakuja na hiyo, ndio maana nasema the match will be very interesting.
Sawa, nataka unionyeshe hapa siku hiyo utakuwa unatokaje nyumbani kuelekea Chamazi, yaani mwendo utakuwaje? Mimi nakuachia mic.
Hey, for sure you are just putting me in.
Funguo ukiwa na kipenzi.
Ah, jamani, ila zai. As you see me, I will be coming here to Chamazi. I know I will be very happy. I will be just working as Majestical. I will just walk in slow motion so that everyone can see me. How I'm proud to support my Young Africans. How I'm proud to be the Young African supporter. How I'm proud kuwa Muhaya msomi, shabiki wa kwanza mshomi wa Young Africans. And you guys, let's continue to watch Ayoma TV. Mimi ndo Aziz Ki mwenyewe, wengine photocopy.